Maji ni saa 6 majira haya Afrika Mashariki, kokote ambako natazama NTV na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwa saa 2 za mazungumzo na taarifa zetu. Tunazo taarifa ambazo tumekuandalia mwendo wa saa 7 nitakuwa nikikuletea. Azimio kwa hivi sasa wanafanya kikao chao kile cha wabunge na watakuwa wakizungumza wakati wowote kutoka sasa. Sine Chazima atakuwa pale akituarifu zaidi. Lakini mtazamaji, mie nikiitwa Frederick Muitiriri. Leo ni siku kubwa sababu wiki hii kutakuwa na maandamano siku tatu mfululizo, siku ya Jumatano, siku ya Alhamis na siku ya Ijumaa. Maandamano ambayo yameitishwa na mrengo wa Azimio na maandamano ambayo yamepingwa vikali na Rais William Samoei Ruto wakiwa na waziri wake wa usalama wa ndani Kindiki Kithure. Mengi nitakuwa nikikufahamisha, tutakuwa tukizungumza kuhusu maandamano na jinsi nchi inaenda kombo. Ikiwa maandamano yataendelea hivi, ni kwamba wiki jana tulipoteza bilioni 3 ambazo serikali ilisema tulipoteza, na hivi wiki hii ikiwa kila siku itakuwa ni bilioni 3, basi kutaendelea tukipata hasara zaidi. Tutakuwa na viongozi wa dini na vile vile viongozi ambao wameshiriki katika masuala ya usalama tukizungumza masuala ya maandamano ya Azimio. Lakini kwa sasa nikupe yale ambayo tunafuatilia kwa ukaribu sana hii leo. Mtazamaji, ndio hiyo taarifa ambayo nimekuelezea. Azimio atakuwa akituzungumzia wakati wowote kutoka sasa. Kiongozi wao na kinara wa Azimio Raila Odinga atakuwa akisema nasi muda mfupi kutoka sasa. Taarifa nyingine ambayo tunafuatilia siku ya leo na kwa ukaribu sana ni hii kesi yake Gilbert Ndea. Huyu amewachiliwa huru. Kesi ambayo ukiikumbuka ni ile ya watoto kuibiwa. Nitakuwa nikikupa taarifa hiyo mwendo wa saa 7, kesi ambayo inafuatiliwa karibu sana na wanahabari wetu. Taarifa nyingine ambayo tunafuatilia ni hii, ni kwamba huyu ni mbunge ambaye anaarifiwa alimcharaza kofi jamaa moja afisa wa Kenya Power, lakini ameondoka kwenye makao ya EACC muda mfupi uliokamilika, na ninaelezwa kwamba na mwanahabari wetu Brian Mushiri kwamba amesema yeye hakumchapa yeyote, yeye ni kasisi, hawezi mchapa yeyote. Taarifa nyingine ambayo tunafuatilia ni hii, maonesho ya mahakama. Ni kwamba mahakama ya leba hii leo imekuwa na maonesho yake na jaji mkuu amekuwa akizungumza. Mtazamaji, ni lalo swali la siku. Ikiwa mwelekezi wangu Mike ataniwekea swali la siku, basi nitakuwa nikikuuliza maswala kuhusiana na maandamano na viongozi wa dini wahusika kivipi. Je, viongozi wa dini wana uwezo wa kusitisha malumbano yaliyopo ya kisiasa? Ikiwa ni ndio, kivipi? Je, viongozi wa dini wana uwezo wa kusitisha malumbano yaliyopo ya kisiasa? Ikiwa ni ndio, kivipi? Ikiwa ni la, kwa nini? Nieleze kupitia @FredMuitiriri, @NTV Kenya, @NTV Sasa. Tushaingia kwenye mazungumzo ambayo yatakuwa yanakufaidi wewe mtazamaji wetu wa NTV, mazungumzo ambayo sisi hapa kama NTV tumefikiria kwamba twende kombo na wengine, sababu wengi wanawaita wanasiasa, lakini tunahisi wiki hii tuzungumze na Wakenya moja kwa moja, watu ambao kuwazungumzia roho zao. Jana ikiwa ni siku ya Jumapili, makasisi wakawa wanahubiri kule kanisani. Siku ya Ijumaa wale ambao wanaenda misikitini wakakuwa misikitini, watakuwa wakitueleza waliwaambia nini wafuasi wao. Tuko nao hapa kwenye studio zetu Hassan Olenado ambaye ni mwenyekiti wa SUPKEM. Tunaye Askofu Grace Ndalizu ambaye ni wa kanisa la Jesus Lives Ministries International. Tunaye Kasisi Chris Kinyanjui ambaye ni katibu mkuu wa NCCK, na vile vile meja mstaafu Peter Mwithi ambaye ni mwanajeshi mstaafu na ni mtaalamu wa masuala ya uongozi. Ndani ya studio zetu ashaingia kupiga gumzo. Tuanze, siku zote tunasema tuanze na the ladies. Akina mama, karibu sana kwenye studio zetu mara tena.
Asante tena.
Sasa nianze na swali hili ambalo nimesema hapa kwenye television yetu.
Naam.
Sababu hii wiki ni ya maandamano. Uliwaambia nini washirika wako jana?
Kwanza kabisa niseme asante sana kwa kunialika mahali hapa. Ningependa kusema kama vile umetaja hapo awali, kuna hasara nyingi ambaye tunapitia kama taifa kunapokuwa na maandamano ambaye tumeshuhudia. Tunajua ya kwamba Wakenya kuna jambo wanataka kuelezea rais na viongozi wote kuhusu maisha vile imeenda juu. Unajua cost of living imeenda juu. Lakini niseme hivi, sioni kama maandamano ndio itakuwa suluhisho, kwa sababu tunapoteza watu, mioyo ya watu imepotea. Kumekuwa na hasara kubwa sana kama vile tumeona katika mabarabara na biashara za kibinafsi. Mimi nahubiri upande wa Kajiado. Tumekuwa na hasara sana katika supermarket zenye ziko upande wa Kitengela. Tuseme hivi, watu wangu niliwaambia kanisani, niliwaambia tushutumu mambo ya maandamano kabisa, kwa sababu najua kuna mambo tunataka kueleza, lakini tutaieleza kwa watu kufa, kwa umwagaji wa damu ama hasara kuwa katika biashara. Kama tunalilia hiyo maisha kwenda juu, gharama ya maisha imeenda juu sana, mbona tusiongee? Mbona tusitafute nafasi zingine za kuongea ama njia zingine za kuongea? Lakini mtu anapokufa, familia hiyo imepoteza mtu, kuna kilio kikubwa. Isitoshe, biashara ya mtu inapoenda chini, ama vile tumeona katika expressway, tunaambiwa tuna hasara ya milioni 700. Hiyo italipwa na Wakenya kama sisi ambaye tunapitia hapo, ama kwa njia zingine za kodi. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kama kasisi mmoja wa wale wanahubiri katika taifa hili, nashutumu mambo ya maandamano, na wakisema ni siku tatu, ninasikia nikiwa na hofu sana katika moyo wangu, kwa sababu watoto hawataenda shule, kuna mambo mengi yataharibika.
Shikilia hapo.
Yes.
Hassan, najua ulikuwa msikitini siku ya Ijumaa.
Naam.
Wafuasi wako uliwaelezea, sababu kuna yale mahubiri ya kila Ijumaa, uliwaelezea vile ambavyo anasema kwamba tusiwe na maandamano, lakini kuna Mkenya ambaye atajiuliza, lakini gharama ya maisha imepanda juu sana, na sauti ambayo inastahili kusikika ni sasa hivi ni mtu ambaye anajitokeza kuandamana ili gharama iende chini.
Bismillah. Nashukuru kwa swali hili na kuwa na sisi hapa studio siku ya leo, ili pia sisi tuongeze sauti yetu kwa sauti ya watu wengi wanaotaka Kenya ikuwe salama. Kwanza sisi kama jamii ya Waislamu nchi hii hatujaridhika kwamba proposal ya kwamba maandamano ikuweko pia Jumaa ni kitu ambao tumesikitika sana, kwa sababu Jumaa ni siku ya ibada, na experience tuliyopata Wednesday iliyopita, misikiti zetu zilikuwa ni watu wachache mno, kwa sababu watu hawakuweza kwenda kazini na hawangeweza pia kwenda sehemu za ibada kwa sababu ya ukosefu ya usalama. Sasa sisi tumeshutumu sana kwamba Ijumaa ikuwe ni siku ya pia kuheshimika na Wakenya, ili tunapopanga mambo yetu tusiingize Ijumaa ikuwe ni ya siku ambao tunapanga mambo kama haya. Ya pili, sisi dini yetu imetupa mkaso sana na advice kwamba mtu ambaye binadamu ni yule ambaye anayofaa binadamu mwenzake. Na pia imetuonya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonya kwamba sisi tujiingize mikono yetu katika maafa, ama tusiingize watu katika maafa. Na ikiwa kweli kuna jambo kama maandamano kama hayo, ni jambo ambao sisi tunasema kwamba maadamu katiba yetu inatupa uhuru ya kupika na kufanya maandamano, lakini bahati mbaya katika nchi yetu haijaweza kupatikana maandamano ya amani. Kwa sababu hakuna maandamano, imekuwa ni ngumu kupatikana maandamano ya amani, na serikali pia imekataa kwamba isikuweko na maandamano. Sisi tunasihi wafuasi wetu na Wakenya wengine kwa jumla kwamba maadamu serikali imekataa, nafikiri ni muhimu tuwasikize, kwa sababu amekashifiwa. Sitaki kutumia lugha kwamba amelaaniwa. Yaani niseme kwamba amekashifiwa mtu ambaye anaenda kinyume na yule ambaye amepatiwa uongozi. Manake amri katika ya serikali ni amri ya yule ambao sisi wenyewe tumemkabidhi ile uongozi. Na anaposema kwamba jamani tusiende njia hii, ni muhimu sisi kama wananchi wake tumsikize. Mwisho ni kwamba kunayo njia mbadala ya kuweza kusukuma ajenda yetu, lakini tusitumie nafasi kama hii tukasukuma watoto wetu, watoto wa watu wa Kenya wetu waweze kwenda kupambana na maafa ama kupambana na serikali yao, kama wakati serikali imesema kwamba hii jambo hili haifai.
Chris, najua kwamba wewe umesimamilia kanisa nyingi. NCCK ni muungano ambao ni wa makanisa mengi sana humu nchini. Viongozi wa kanisa wanasema nini na wafuasi wenu kule kanisani jana siku ya Jumapili? Wanawaeleza nini mnapowazungumzia kuhusu maandamano?
Asante sana. Jambo la kwanza ni kwamba NCCK tumekuwa katika mstari wa mbele kama jumuiya ya makanisa kuhamasisha Wakenya kwamba wakuwe na umoja. Na hii ni mambo ambayo tumefanya kwa karne moja sasa, na pia tumetunukiwa mwaka huu ile prize ya Nobel Peace Prize ambayo itatangazwa mwisho wa mwaka huu. Kwa hivyo katika hiyo dhana tunaitoa katika Wakorintho wa 5 mstari wa 18, Wakorintho wa pili, kwamba sisi tumepewa ile ministry ya reconciliation ama ile huduma ya uwiano.
Na tunaleta uwiano pahali popote ambapo kuna ghadhabu ama kashfa. Na wakati tulifanya uchaguzi uliopita, kwa kweli tulikuwa kule kama witnesses kule Bomas na tukaona yale mambo iliendelea. Kwa hivyo tunaendelea kufundisha watu wetu kwamba uchaguzi ulifanyika na ukaisha. Lakini kuna wale watu walikuwa wanasononeka ndani ya roho zao kwa sababu ya yale matokeo ya 2022. Na ni vizuri sana sisi kama makasisi tuendelee kuelimisha watu wetu na kuonyesha njia ili waweze kuishi na amani, wale ambao kiongozi wao alikuwa amechaguliwa na wale ambao walifeli ama hawakuweza kupata kiongozi wao kuchaguliwa. Lakini hata hivyo tumesema ni vizuri sana serikali yetu ambayo imewekwa wakfu katika huo uchaguzi iweze kuwasikiliza Wakenya wanasema nini. Kuna wale watu ambao wanakuja makanisa yetu wanatuambia wanasikia kana kwamba hawajasikilizwa vizuri, haswa kwa huu mswala wa finance bill na maneno ya kodi. Kwa hivyo pia tunaelimisha watu wetu kujua kwamba serikali lazima iokote kodi, lakini pia serikali lazima isikilize watu wanasema kwamba tunataka kulipa kodi, lakini usikaze mwendo sana, usikaze kamba sana. Sasa kuna ile dhana ya kwamba serikali imekaza kamba, na tunaelimisha pia na kuongea na serikali, kuongea na upinzani. Mlituona pale wakati wa April, wakati kulikuwa na maandamano mengine, na tukasema kwamba wacha tuende Pasaka kama kuna uwiano Kenya. Na rais wetu mpendwa na kiongozi wa upinzani, hawa ni viongozi wetu, na tukawauliza kwamba wacha tuende Pasaka kama kuna amani. Na pia Waislamu wenzetu wakasema wacha tuende Eid,
Ilikuwa ni Ramadhani.
Ramadhan.
Ramadhani kama kuna amani. Kwa hivyo ni vizuri sana tuwe ni nchi ambao tuna uridhiano, tuna uwiano, tunaongea pamoja na tatizo zetu tusikilizane.
Na tusikizane. Sababu tunazungumza masuala ya usalama na ni vyema sababu tuna afande hapa. Afande, kuna wale ambao wanahisi kwamba nusu ya Wakenya hawakuridhika na matokeo ya uchaguzi mwaka jana. Nusu ya Wakenya wanaridhika sababu kura ambazo zilipigwa waliachana na kura 200,000. Na nusu moja ambayo inahisi haikuridhika wanataka kuendelea na maandamano. Wana haki?
Asante sana kwanza kwa NTV kutupa fursa hii wakati nchi yetu inapitia changamoto za kisiasa. Kwanza wacha nitume salamu za heri njema kwa Wakenya wote humu nchini na wale walio ugenini, kuwahakikishia kwamba Mungu wetu yuko pamoja nasi. Tuwe na imani kwamba tutapata amani, suluhu tutaipata, tumweke Mungu mbele. Baada ya hayo niseme kwamba maandamano si suluhisho la mambo yote. Kuna mambo ambayo tunafaa tuzingatie ya kuongea kama Wakenya wenye uzalendo katika roho zao. Na ni vizuri sana ndugu zetu wawili ni viongozi wa kidini. Dada yangu pia yuko mle. Mimi taongea kidogo juu ya roho ambazo haziko hapa. Kumbuka katika mambo ya usalama kuna watu wengi ambao wamechangia usalama huo ambao unaleta amani. Kuna wengi wamepoteza roho zao na nafsi zao, na sasa maandamano hayo pia yataongeza idadi ya Wakenya hao. Kuna wale ambao wamejeruhiwa katika kuleta amani katika taifa hili, tukianzia msururu wa historia ya wale Maumau na mababu zetu waliopigania wakati wa ukoloni kuleta amani hiyo. Sasa kuna zile familia pia hata sasa wamepoteza wenzi wao katika shughuli za kuleta amani. Ikiwa basi tutaandamana tuongeze orodha ya kupoteza maisha angalau ya Mkenya mmoja, itakuwa hasara kubwa. Tuelekee wapi basi baada ya hapo? Baada ya hapo naona suluhisho badala ya maandamano ni kule kuelewana. Na nitaongea kwa ufupi kwamba kuna jambo Wakenya wenzangu mnaonisikiliza sasa wamelisahau. Canon ameongea vizuri sana. Tulitoka katika uchaguzi juzi tu. Uchaguzi huo ieleweke kwamba uliwacha katikati ya Wakenya wengine ambao hawakufurahia na wengine ambao walifurahia.
Sasa pale mahali ndipo tulikosea tukapoteza hatua. Viongozi wetu wa kisiasa wangalienda na zile nguvu walizofanya katika kampeni kuwaeleza sasa uchaguzi uko mgongo nyuma yetu, tujenge taifa, ni Kenya nzima, tuko pamoja, tuendelee na maendeleo. Na jambo nataka kuzungumza ambao watu wengi wamelisahau Frederick, kwamba tulikuwa na Rais Kenyatta ambaye ni mwanzilishi wa taifa letu, tukawa na Moi aliyeongoza kwa miongo miwili, tukawa na Rais Kibaki, na juzi tukawa na Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa mazoea na tajriba ya kuona hao ni viongozi, nafikiri watu wamesahau Daktari William Samoei Ruto ni kiongozi ambaye alichaguliwa kikatiba na watu wakaenda kuchaguana wakamchagua, kukawa na tetezi zikapelekwa katika vyumba, katika idara zetu za mahakama, akapita ule mtihani na akatawazwa kuwa rais mteule. Pale Kasarani akapewa zana zote za uongozi, akapewa zana zote za uongozi. Kwa hivyo tusiwe na tashwishi, nchi ya Kenya chini ya bendera ya Kenya tuko na rais. Unaelewa? Na rais huyu lazima tumuunge mkono because tukiangalia nyuma, mbele, huku na huku, hatuna mwingine kikatiba, kisheria. Yale yanayokuja nyuma ya kisiasa, kulikuwa na hivi na hivi, hayo hayako, ni dhana tu za watu ambazo haziwezi kuthibitishwa. Na ikiwa zitathibitishwa ni suluhu ya tukuongea pamoja. Nikimalizia kidogo, huyu ambaye ndiye analeta haya maandamano ni nani yeye? Raila ni kiongozi pia wa taifa hili, amechangia miradi mingi. Ikumbukwe repealing of section 2A 1990 au 1991 alichangia, na wengine kina Matiba ambao hatuna nao. Wale wazee wamefanya kazi, lakini shida yangu mimi ninavyoiona kibinafsi, ile hali ya kuleta matatizo yaliyoko ya kiuchumi na nini na nini yawezi kusuluhishwa na barabarani. Yatasuluhishwa vipi? Mimi naonelea wenzangu wameongea na wengi wana hivyo. Hawa wazee washatuambia mbele ya kila mtu, umati, hadhara, kwamba wanajuana kisiasa, wanajuana, si wageni wale. Wakae chini waongee, alafu chini hiyo ni nani atawaongoza?
Shikilia hapo,
Ni viongozi wa kidini, hakuna mwingine.
shikilia hapo.
Nimeshikilia hapo.
Kwa wale ambao Askofu Grace, kwa wale ambao wanasema kwamba, na nyinyi wote mnasema kuwe na mazungumzo, lakini wafuasi wake William Samoei Ruto rais wanahisi kwamba mbona kuwe na mazungumzo ilhali tulishinda uchaguzi.
Naam. Yeah.
Sasa utawaambia nini wafanye mazungumzo na wanasema kwamba kuwe na upinzani na kuwe na serikali?
Wacha niseme hivi. Mrengo wa Kenya Kwanza, kwa sababu huo ndo ulipitisha rais wetu, Rais Ruto, William Ruto, walifanya vizuri kwa sababu ilikuwa ni mashindano kati ya Kenya Kwanza na mapati zingine, na Kenya Kwanza ikaweza kupita. Ilipopita tuliona vile tumeambiwa ya kwamba waliweza kumwapisha kisheria na vile vile kikatiba. Sasa niseme hivi, hao watu wa Kenya Kwanza ndio tunaona wakiongoza, na vile vile tumeona rais wetu amefanya vizuri kwa sababu anaunganisha watu wengi. Tumeona hata wale wa upinzani ama wale walishindwa wakiingishwa kwenye serikali, na ni vizuri. Lakini mimi ningependa kusema hivi, ni vyema nchi iwe na kiongozi ule anaongoza, na vile vile iwe na uongozi ambao unachunguza ama kurekebisha ni nini inafanyika, kama vile opposition. Na niseme hivi, Right Reverend, right Prime Minister, not Reverend, atakuwa Reverend pengine. Right Prime Minister,
Aliombea wakati mmoja na akasema ameokoka.
Raila Odinga namheshimu sana kwa sababu amechangia pakubwa kufanya nchi iwe na mambo ya stability, kwa sababu anapoona jambo likifanyika anainuka kwa sauti na anasema hili halifanyiki vizuri. Na niseme hivi, wakati kulikuwa na ile handshake sikufurahia sana, kulikaa kama kuna amani, lakini mambo mengi haikuenda vizuri. Kwa hivyo ningependa kusema wakati huu ana fursa nzuri hao wote ambao waliona ni kama wameshindwa, kwa sababu sio kila mtu atashinda, lakini sisi wote tukikaa chini ya urais, kwa sababu hata mimi haujui nilipiga kura wapi, lakini nimeshaelewa ya kwamba huyu ndio rais wetu.
Ulipigia Kenya Kwanza?
Nasema huyu ndio rais wetu, usiongee hiyo, hiyo ni siri ya mtu. Huyu ndio rais wetu, na kwa hivyo tumuunge mkono kwa sababu ya maendeleo ya nchi.
Kwa sababu tunataka watoto wasome, tunataka mabarabara yajengwe, tunataka mambo mengine yaendelee. Tusipompatia nafasi, niseme hivi Frederick, na niseme tumekuwa very unfair, wacha niongeze hiyo. Tumekuwa very unfair, hatujampatia wakati wowote kuona ataongoza vipi. Aliingia tu hivi na watu wakaona ni kama hafai kuwa rais. Niseme hivi, sisi ambaye pengine hatukumpigia kura, tunatakana tumuunge mkono na tuone ni yapi atafanya. Tunaweza kuongea kama mrengo wa opposition, unaona, wa upinzani, na ni vizuri kuwa na upinzani katika nchi, lakini tusiwe na furugu furugu furugu, kwa sababu yeye ni rais na lazima afanye kazi yake.
Shikilia. Kasisi Chris, kuna swala ambalo Wakenya wengi wamekuwa wakijiuliza. Hilo ni moja la kwamba mtu akichaguliwa apewe nafasi, na kama umeshindwa ukubali. Lakini kwa kawaida tumeona Wakenya hugawanyika kwa nusu bin nusu. Sasa kuna wale wanahisi kwamba katiba ibadilishwe, yule ambaye anashindwa sababu ameshindwa na karibia nusu ya nchi apewe nafasi ya uongozi. Unahisi hilo linastahili kufanyika
Kwa kweli kuna wale ambao wanaangalia vile katiba mpya iko na ile katiba ilikuwa mzee. Katika ile katiba tulikuwa nayo, yule mtu alikuwa kwa upinzani alikuwa kwa bunge, kwa sababu unakumbuka Uhuru Kenyatta mwenyewe, former president, alikuwa kiongozi wa upinzani na pia Mheshimiwa Mwai Kibaki na kadhalika. Na wakati tulipata mfumo mpya wa katiba mpya, tukawa kwamba yule kinara wa upinzani ako nje ya bunge, ako nje ya ofisi zote. Na kwa vile tunaangalia hata wakati wa 2017 tuliona hiyo ni risk ama ni kitu ambayo kinaweka nchi kwa hatari, kwa sababu huu ni kiongozi ambaye watu milioni 6 wamesema huyu ndiye kiongozi wetu, lakini wakati kuna shughuli mbalimbali hako pale mstari wa mbele, kwa sababu tunajua yule ambaye anaitwa minority leader kule bungeni ni MP mwingine ambaye siye kinara huyu. Kwa hivyo hapo kuna tatizo. Na sisi kama NCCK 2017 tukasema kwamba ni vizuri tubadilishe katiba ili turudishe kinara wa upinzani kwenye bunge.
kwenye bunge?
Na unakumbuka kulikuwa na ule mjadala wa BBI, lakini wakati wanasiasa waliingilia hiyo proposal ikakuwa hijacked. Wakageuza katiba vipengee kama 77 na koti ikasema hii haiwezekani.
Ni kinyume cha sheria.
Kwa hivyo kuna gap pale ambayo tunastahili kuangalia, lakini hata kama tunasema hivyo
Kwa dakika moja tuingie mapumziko.
ni vizuri sana Wakenya wajue kwamba huu mfumo ambao tuliuchukua wa kikatiba wa presidential unakuanga na hiyo conflict katikati ya upinzani ama minority na majority. Lakini ile kitu imekosa ni kwamba ile debate ambayo tunaendesha kule bungeni, kwa sababu hii maneno unaona inachezewa kwa uwanja ni kwa sababu bunge yenyewe imeshindwa kufanya bipartisan talks, kwa sababu tulisema kufanywe bipartisan talks zikasambaratika. Ukiangalia katika ile debate ya Finance Act, unaona kwamba watu walitoa maoni, watu wengi sana wakasema hii bill si mzuri, lakini bunge ikapita.
Itulie kwa sasa.
Yes, asante.
Sikukuwa na kukueleza utulie, nikasema Wakenya wengi wakasema isiende mbele kwa sasa.
Yes, isiende, hawakusema isitishwe, walisema ibadilishwe. Kwa hivyo failure ya parliament kukua pahali ya debate in a presidential system imetatiza sana, na ndiposa unaona sasa hiyo debate inaendeshwa kwa streets.
Kando kando.
Ni vizuri sana turudishe hiyo debate wapi? Kwa bunge.
Shikilia tu hapo. Tunaye Hassan Ole Naado ambaye ni mwenyekiti wa SUPKEM, tuko naye hapa kwenye studio zetu. Tukirejea nitakuwa nikimuuliza swala hilo la kugawana serikali nusu bin nusu. Je, ni sawa kwa sasa au tusubiri hadi Yesu atakaporudi? Tukirejea mengi zaidi, tuna mazungumzo mengi hapa kuhusu maandamano ambayo yanaandaliwa siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Usiende mbali.
God is looking.
Looking at you, he's seeing a millionaire, he's seeing a president, he's seeing a businessman.
Join us for a mega supernatural restoration crusade at the Tononoka grounds from 20th to 23rd July starting 2 p.m.
Mommy! What did you put in my shirt?
A toss of lavender and a world of freshness.
Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness.
Blue Band peanut butter, made with 100% pure peanuts and a good source of omega-6. Grow healthy and happy kids with Blue Band peanut butter. Available in 200 grams, 400 grams, and 800 grams. Buy a pack today.
Nitaongeza, utatenda miujiza. Mungu wewe ni egemeo langu, ni wewe tu, ni wewe tu nakutazamia Baba, ni wewe tu, ni wewe tu nakutegemea Baba, ni wewe tu.
To get Nakutazamia as your Skiza tune, dial *811*926#.
Skiza na Nation.
Mtazamaji, tunarejea na mazungumzo ambayo Wakenya wote wanazungumzia hivi sasa, maandamano ambayo wengi sijui kama wanasubiria kwa hamu na gamu, na wengine wanasema isije, sababu kulikuwa na hasara nyingi sana iliyoonekana wiki jana na maafa, watu kadhaa waliuliwa wakati wa maandamano hayo. Hassan Olenado, nilisema nitakuuliza, je, ni wakati serikali tuigawanisha mara mbili sababu ya wale ambao hawakuchaguliwa na wale ambao walichaguliwa?
Nafikiri hilo swali ni swali ngumu, lakini mimi najibu hivi. Kitu ya matatizo yetu kama wananchi wa nchi hii, tunaona kwamba hii serikali na wale ambao walioshinda na walioshindwa wako karibu nusu vinusu. Lakini pia hatuwezi kujiuliza wale watu wote walisajiliwa kama wapiga kura walikuwa wangapi? Watu wote walikuwa milioni 21 na. Sasa kuna watu milioni 7 ambaye hawakupiga kura.
Hawakupiga kura.
Katika watu ambao walikuwa wako na uwezo ya kupata kura, kuna vijana milioni 6 ambaye walikataa kushika kura. So ukiangalia kuna milioni 13 ambaye hawakushiriki katika kazi hii.
Anasema wamechoka.
Hawa watu milioni 14 ndio wakafanya yale ambayo wamefanya. So ukiangalia kuna watu wengi hapo mbeleni kabla uchaguzi ambao hawakuweza kushiriki.
Kupiga kura.
Maana yake walikuwa na matatizo, hawakuona kwamba labda kura itawasaidia. Watu wamepoteza imani na upigaji kura. Na miaka ambayo tunapokwenda, tuombeni Mungu kama tunaweza kupata watu milioni 10 wa kupiga kura. Maana dalili ni kwamba huenda ikawa namba ya watu ya kupata confidence kwa demokrasia ya nchi hii inaendelea kushuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila wakati tunapopiga kura huwa sisi hatupati suluhu ya matatizo yetu. Tunapopiga kura, tukimaliza kupiga kura tunaanza kupigana, kupigania uchaguzi nayokuja. Tunasahau kwamba hawa ambao wamechaguliwa walikuwa na promise ambayo walipromise wananchi kwamba mimi nitafanya kadha wa kadhaa. Huwa hatuwapi nafasi. Maana tunapoangalia siasa katika kitaifa, the national level, hiyo hiyo siasa pia iko katika counties. Wanayotaka kuwa magavana tayari wako mbioni, wanakimbia, wanafanya mambo kama haya. Sasa tumekuwa nchi ambao 24 hours Tuko kwenye siasa.
Siasa.
Either tugawe nchi ama tusigawe nchi, ama tugawe uongozi ama nini, ile haiwezekani, haifai, kwa sababu sio njia ya kuweza kutatua matatizo ya ndio si demokrasia, na pia sio njia ya kutatua issues ya governance.
Uongozi si demokrasia unasema.
Kitu ambao Wanakenya, Wakenya sisi wananchi wa kawaida na wanasiasa tuna confuse tukisema kwamba hawa viongozi wazungumze. Kuzungumza kwa viongozi haimaanishi kwamba inagawa serikali, inagawa. That's what haimaanishi hivyo.
Wazungumze kuhusu nini lakini?
Lakini kwa sababu Right Honorable Raila Odinga ako na issues ambao yeye amejitokeza akasema kwamba ako na mambo kadhaa kadhaa ambayo anataka kushughulikiwa. Kwa nini asisikizwe? Ipatikane forum ya kwamba haya, njoo utueleze yale ambayo anataka kutueleza. Hayo ndio Wakenya tunaposema kwamba watu wazungumze, wapate nafasi ya kuzungumza ili yule mwenye kutaka kuzungumza apate fursa ya kusikizwa. Hatujasema, haijasemekana kwamba wakizungumza ndio kugawa serikali. La, hilo sio maana yake.
Tukiwa tu hapo Hassan, kulikuwa na wale wa wabunge ambao walichaguliwa kutoka Azimio na Kenya Kwanza, wakaelezwa nyinyi zungumzeni kuhusu hayo masuala ambayo tunazungumzia, lakini hawakusikizana.
Naam.
Sasa ni mazungumzo gani haya ambayo watakubali wote wawili kuzungumza?
Kuna kitu ndugu yangu Kasisi Chris alitaja hapo mbeleni kuhusiana na uongozi, especially ya upinzani katika bunge, kwamba unajua ile kwa kukua sisi katiba yetu hatuna ule ambaye aliyepigania hana nafasi katika uongozi, imewapa watu wengi kuchipuka katika bunge ambao labda hawana
Ile nguvu kama yake Raila Odinga.
ile nguvu kama yake katika ile uongozi ya bunge. So unakuta kwamba kama watu wakiwa bunge, na naomba radhi kutumia neno hili, wanakuwa kama mayatima ambaye hawana baba yao hayuko, na ila baba yuko nje, hayuko hapa ndani. Na ukiangalia pia bunge letu wakati huu, bahati mbaya ambaye lazima tukubali kama wananchi, quality ya wabunge ambayo tuko nao wakati huu kusema kweli iko chini. Iko chini kiasi kwamba wengi wao, hii bunge yetu imekuwa ni bunge ya watu ambao bahati mbaya ni watu ambao historia zao, criminal record, mambo mengi, ni watu ambao hawezi kutegemewa katika nchi kwamba wanaweza kutoa ile uongozi inayotakikana. Ukikumbuka hapo miaka zilizopita, ukiangalia bunge zetu, bunge za miaka 80, miaka 30, ukiangalia utakuta kwamba kulikuweko na vigogo, yani viongozi ambao yeye mwenyewe akisimama anasema kama yeye.
Ya 90, 80.
Lakini leo bunge hii kusema kweli, ukihesabu utahesabu ni watu wachache sana ambao wana tajriba ya uongozi na wanaweza kutoa mchango inayofaa katika taifa.
Nimuulize Meja mstaafu Peter Mwithi. Anasema kwamba bunge letu lina viongozi ambao ni hafifu, lakini hawakujichagua, walichaguliwa na Wakenya. Hii inamaanisha nini kwa Mkenya wa kawaida ambaye kila siku baada ya miaka 5 anaingia foleni kupiga kura?
Wacha niseme hivi Bwana Frederick, hawa ndugu zetu wa kidini wameongea vizuri sana. Maswala ibuka hayo wameongea ndio yanaleta matatizo katika taifa hili pamoja na dadangu. Lakini kwa sasa, kwa umri wangu nilio nao, ambao mimi si mzee, ni mkongwe, na hawa nao sijui umri wao uko vipi, ningependa mjadala huu ili ufaidi wa Kenya wanaotusikiza sasa, because we are shaping the political opinion of our citizens back there, uchukue mkondo wa amani. Kumbuka tuna siku moja tu kesho Jumanne. Ikiwa itakuwa hivyo, God forbid, kiongozi wa upinzani Raila aamue kwenda maandamano, kuna uwezekano, God forbid, kwamba kuna watu watakufa, watapoteza maisha yao na wako hai saizi. Kuna miundo misingi kama ile expressway itaharibiwa na itakuja cost. Minister for Transport si atatoa pesa kurekebisha yale, tutalipa sisi. Kutakuwa na wale wataandamana, wataleta chuki, wale wengine hawataki maandamano, already tutakuwa tumegawanyika. Kwa hivyo naomba kwa heshima na taadhima kubwa, katika kikao hiki tulenge kitu kinaitwa amani nchini, ambacho italenga uzalendo wa taifa, jukumu letu sote tukizingatia maadili ya kisheria, na tuwashauri wale walio na tabia potovu ya kwenda kuharibu na kupiga wengine na kuharibu mali ya wengine. Mimi nasema hivi, kwa sasa tuko na siku moja, Jumanne peke yake.
Kwa hivyo Mungu Mola Rabuka ametupa nafasi, fursa, na fursa tuko nayo. Wale wanaweza kwa masaa yaliyobaki nchini katika taifa letu kututoa katika kizaazaa hicho. Mimi sikudanganyi Frederick, naongea mbele ya SUPKEM leader na viongozi wa dini wako hapa.
Viongozi wa dini wote.
Kuanzia sasa watoke nje, wavae joho lao, huyu avae nini, waanze kuongea. Wanasiasa, ngoja tafadhali, tafadhali, have a line of thought, itapotea.
Unahisi kwamba wamefeli?
Mimi ni mzee. Ikiwa tutapoteza muda huo kwa kuwaachia wanasiasa wa mrengo wa kiongozi Raila na mrengo ule mwingine wa kwanza, tutapoteza muda na maafa yatatuandama mbele nyuma. Kwa hivyo kwa sasa tujaribu kuongea juu ya mambo ya amani, na ikiwa ni amani ya kweli, wanasiasa wasijaribu kuingia mjadala wa maongeo, dialogue baina ya rais na huyu ni wa viongozi wa kisiasa, viongozi wa dini, samahani. Saa hizi watoke nje, hata kikao kipunguzwe hiki. Hawa ndio viongozi wetu, waende saa hizi.
Wasimame na vipaza sauti kule nje.
Na hawa Frederick, kumbuka tuko na ambassadors ambao wana represent nchi zetu pamoja na maidara za UN. Hawa ni ambassadors wa Mola aliye juu, Rabuka, na wanapozungumza ni kana kwamba Mungu anatuzungumzia sisi wa Kenya. Na sifikiri wakitaka hata sasa kwenda State House, hawa wana nafasi kubwa na kusikika kuliko wanasiasa hawa. Kumbuka wanasiasa hawa, swala tunalozungumzia Frederick na wenzangu hapa ni swala la ung'ang'aniaji wa uongozi tu, hakuna swala lingine. Na uongozi huu unapong'ang'aniwa kwa njia ambazo si sahihi za kidemokrasia, wanaumia ni wananchi. Tunaelewana?
Shikilia hapo, shikilia hapo sababu
Kwa hivyo hawa wana jukumu, wanasiasa wawekwe kando, masuala yale mengine ya bunge sijui nini tugawanye yawachwe, yale yaliyoajiri tuyawache, tuzingatie amani sasa kwa kuwashauri wa Kenya. Na hata Raila anasikia, na rais wetu tuliyemchagua pia anasikia. Kikao hiki kina jukumu muhimu, tukipe nafasi na fursa ya kueleza tu amani. Basi huo ndio ushauri wa mzee kama mimi.
Nisome mbili tatu. Asante. Nisome mbili tatu zako mtazamaji. Kate Levi nasema dialogue is the solution. Hapo awali nikakuuliza swali, je, ni kipi kitafanywa na serikali na Azimio ili kusitisha vurugu wakati wa maandamano? Wakenya wanazungumza. Kuna Kennedy Obel anasema wewe unataka maandamano? Mungu awe nawe jamani. Makoha David, yako nimeipata lakini sitasoma hewani sababu nikisoma hapa huenda stesheni ikafungwa. Benjamin Busen unasema to reduce the price of commodities during maandamano then waongeze kesho. Mungu awe nawe. Huyu Virginia Wanjiku unasema unasubiria maandamano, nikana kwamba nyinyi wote mnasubiria maandamano. Polisi waheshimu katiba kwa kuwalinda waandamanaji, sio kuwapiga. Wananchi pamoja na polisi waheshimiane. Maandamano unasema Nehemiah Kiplalaibei, maandamano iendelee na mtu yoyote asifungwe. Hapa tuanzie hapa, askofu. Kuna wale ambao viongozi wa Kenya Kwanza wamekuwa wakisema kwamba kinara wa upinzani Raila Odinga akamatwe. Je, hili ni swala ambalo linastahili kuwa linaendelea kwenye nchi yetu wakati kama huu?
Jambo hilo si nzuri kabisa, kwa sababu kabisa unaweza kuona ya kwamba nchi limegawanyika na kuna kitu ile tunaita tension. Tension iko juu kwa sababu kuna wale wanamuunga mkono 100% kwa sababu ya hii mambo ya maandamano, na hivyo najua ya kwamba akishikwa tu hivi itakuwa ni fursa ya watu kufanya fujo katika nchi hii. Kwa hivyo ningependa kusema si vizuri akamatwe, kwa sababu kuna jambo anajaribu kusukuma, ajenda fulani anajaribu kusukuma, na hiyo ajenda ni ya kurudisha bei ya bidhaa chini. Hiyo mambo ya sava huwa sisikizi sana, lakini mambo ya bidhaa kurudishwa chini ndiye anatetea zaidi. Lakini niseme hivi, akishikwa hakutakuwa na amani, kutakuwa na furugu kubwa kabisa kabisa. Na niseme hivi, hata rais akisema, rais wetu William Ruto, ya kwamba hataweza kufanya hiyo maandamano, hawezi, kwa sababu watu wote wanaweza kuuawa, wataua hao watu wote, hawa vijana ambao wanafuata Raila na watu wote wanafuata Raila na wale wanajitokeza, unaona katika maisha yao wanatoka wanaenda mstari wa mbele kupiga hawa mapolisi na kuwatupia mawe, kwa sababu niliangalia television sana last week na nikaona ya kwamba hawa vijana ni kama wamekuwa hopeless, Na kwa hivyo hakuna kitu inawatisha. Kwa hivyo kiongozi wao akishikwa, niseme kiongozi wao na ni kiongozi wetu, akishikwa kutakuwa na furugu iliyo ya hali ya juu na kutakuwa na umwagikaji wa damu. Na niseme hivi kama kasisi mimi mwenyewe ninaona jambo hilo halifai kabisa, na ningependa kusema nina hofu katika moyo wangu ninapoona kweli Wednesday kutakuwa na hiyo jambo. Kuna mshirika wangu anaenda kuzika ndugu yake, na ananiuliza, Bishop, nitapitia wapi? Nitapitia wapi kwenda kuzika ndugu yangu? Atazikwa Friday. Kwa hivyo ni kumaanisha hiyo mambo yote, kwa sababu itakuwa kule kuna furugu sana, inaonekana itahairishwa. Niseme hivi, Frederick, si vyema ashikwe, ni vyema kuwe na maongeo.
Kasisi Chris, sababu hatujui Azimio watasema nini. Wako kwenye mkutano sasa hivi viongozi wote wa Azimio, na hatujui kama watasitisha au wataendelea. Ikiwa watasema maandamano iendelee, serikali nayo imesema kwamba watachukua hatua zozote zile kuhakikisha kwamba wanavuruga maandamano. Je, unahisi kwamba maandamano kunaweza kuwa na maandamano ya amani nchini Kenya? Sababu maandamano yako kwenye katiba
Asante sana. Ule mfumo ambao unaendesha Kenya ni mfumo wa demokrasia. Katika demokrasia kuna ile mfumo ya kwamba wakati watu ama citizens wanafinywa ama wanasikia wako na mada fulani, wanaweza fanya protest, lakini ikuwe unarmed ama hawana silaha na ikuwe ya amani. Lakini hiyo discipline katika Kenya kwa miaka ambao ni miongo miwili kutoka 1992 hatujaona njia mwafaka ya kuendesha maandamano ambayo ni ya amani. Sisi kama makanisa tunafanya processions, hata hizo ni demonstration na zinakuanga za amani. Tunaimba kama ni Pasaka, tunachukua mitende na tunatembea na tunasifu Mungu. Jeshi la wokovu anakuanga na ile bad. Hiyo ndio procession ama demonstration. Kwa hivyo sisi tunauliza kinara wa upinzani kama anataka kufanya maandamano, ikuwe ni maandamano ya amani, tujue inatoka hapa inaenda pale na ikuwe ya amani. Lakini yale ambayo tumeona ni kwamba maandamano ambayo yamekuwa ya kisiasa, kwanza yamekuwa na fujo sana.
ya kisiasa.
Mawe ni mingi sana kwa barabara. Nasikia hata wakati mwingine inamwagwa na lori kwa barabara. Na unakuta polisi wamerushiwa mawe, wengine wamegongwa na wengine wameumia. Lakini pia tuseme kwamba polisi pia hawastahili kutumia risasi, live bullets, kwa watu ambao wanaandamana na hawana silaha. Ni vibaya sana.
Akipigwa mawe, akigongwa mawe aumizwe,
Hata tumenunulia polisi ile shield ambazo wanatumia.
unasema arushiwe mawe kwa shield.
Nasema anaweza jizuia na hiyo, lakini ni vizuri sana tuseme kwamba wale watu ambao wote wamekufa na karibu sasa wako karibu kufika 30 wameuliwa na risasi.
Ole wenu polisi.
Risasi ambazo tumezinunua sisi kama wa Kenya. Kwa hivyo tunaumia sana wakati tunaona mama mtoto wake ameuliwa, anaenda kumzika. Yeye hata hakuwa kwa maandamano. Ukiangalia kwa ukweli, wale watu wameumia na wale wamekufa ni watu, mama alikuwa kwa gari na mzee wake wakienda kazi, akapigwa risasi. Kwa hivyo utumiaji wakati tunaenda kupambana na maandamano, wacha tununue risasi ambazo tunaziita rubber bullets.
Kasisi, shikilia hapo, niulize swala hili, sababu mimi nilikuwa afisa wa polisi miaka yangu ya ujana na nina afande hapa. Sheria inamkubalia maafisa wa polisi kutumia risasi ikiwa kuna mtu anahatarisha maisha ya mtu mwingine, ikiwa kuna mtu anaendelea kuharibu miundo msingi ambayo inatumika na Wakenya wengi. Niulize afande mwenzangu hapa, je, unahisi maafisa wa polisi wametumia nguvu kupita kiasi?
Swali hilo ni gumu sana, lakini wacha nitajijibu tu, lakini wacha nijikinge kwamba kuna huyu afisa wa polisi, tuelewe wazi wazi, dhahiri, bila wasiwasi, ni binadamu, ni mwananchi wa Kenya. Ana nini kifua chake? Ana maisha ya kuishi, ana familia, ana kila kitu, ana uhuru wa kuishi. Na anafanya nini? Analinda, kama vile ulivyosema ulikuwa polisi, analinda mali ya wananchi na analinda mioyo ya hawa wengine. Kwa hivyo anapofunzwa kule kiganjo, ile risasi kabla haijatimuka, anaangalia area, situation gani anaweza kupiga mtu.
Anafikiria sana.
Mtu. Lakini kuna swali moja hapa ambalo sisi sasa tukiwa hapa tujaribu kulitia nguvu zaidi. Huyu anayempiga polisi mawe, kwa nini anampiga mawe? Swali liko pale pale, tushaongewa na hawa, ni la kisiasa swali hili. Na swali hili kabla tujaingilia mambo ya polisi amepiga asipige, because wamepiga na watapiga.
Wanasiasa wazungumze kwanza
Wanasiasa hawa sasa, wanasiasa hawa wako wapi? Unakumbuka SUPKEM leader kwamba walipokuwa wanafanya campaign walikuwa na nguvu nyingi za kutembea kila mahali, kunadi sera zao pamoja na vyama vyao.
sera zao.
Leo je, leo wako wapi? Je, leo wako wapi? Ndivyo nasema wanasiasa ndio wanatuingiza kwa mambo haya. Na huyu polisi anapokaa kwa stesheni bila kwenda kwa maandamano ataua nani? Kuku? Labda chinje kuku wake ama namna gani? Sasa atafanya nini aende pale? Chanzo cha yeye kupiga risasi, iwe ametumia sheria, hajatumia sheria, anakinga maisha yangu na yako na biashara za wengine, inaanzia pale kwa siasa. Kwa hivyo mimi bado nasema hawa wanasiasa wote saa hizi wanaegemea mrengo ule, wanataka interest zao, na hawawezi kuambia Raila awachane na maandamano, hawawezi kuambia rais wetu awachane na maandamano.
Nimuulize Nado.
Wao wataegemea upande ule wa kumchochea aandamane, na huyu atamchochea, wewe chukua hatua, wewe ni rais. Hawa wako. Tafadhali, picha ya wanasiasa wakati huu, leo ni Jumatatu, kesho Jumatano tunatarajia maovu ya nchi hii. Watu wanaweza kufanya hivyo. Ni dada yangu huyu na huyu Canon na huyu, na wasichelewe.
Wacha niwape sababu tuna dakika 3.
Ikiwa watafukuzwa State House tutajua. Hakuna watu wengine saa hizi.
Sababu tuna dakika 3.
Sawa,
Niwaulize hawa ambao wamewauliza.
waende wafanye hiyo kazi
Hassan Ole Naado ambaye ni mwenyekiti wa SUPKEM tuko naye hapa. Kwa dakika moja mzungumzie Rais William Ruto, kinara upinzani Raila Odinga na Mkenya wa kawaida. Kwa dakika moja.
sasa hivi tukitoka hapa.
Kwa dakika moja nasema kwamba Kenya hii ni yetu zote. Na Kenya hii si yetu peke yetu, ni ya vizazi zijazo. Ni muhimu ndugu zangu na viongozi wetu tuzingatie amani kwa nchi hii. Tusije tukatumbukiza nchi katika maafa. Manake dalili ni kwamba kuna sasa hivi ethnic mobilization. Watu wanaanza kujipanga kikabila ambao ni hatari zaidi. Tutatoka kwa maandamano, tutaenda kuishia katika vita za kikabila ambao itakuwa ni janga kubwa kwa nchi hii, na uchumi tunayolilia kwamba tunataka kuifufua tutadidimisha zaidi.
Kasisi Chris Kinyanjui ambaye ni katibu mkuu NCCK, kwa dakika moja wazungumzie hawa watu watatu.
Kwanza nianze na wananchi. Wananchi walifanya kazi yao. Kama vile ndugu yangu alikuwa kwa jeshi anasema, ile maandamano na ghasia tunaona kwa streets ni kuonyesha kwamba viongozi wetu wa kisiasa wametufeli, kwa sababu sisi tulijitokeza tukawachagua, lakini sasa ni jukumu yao kutuongoza, na wakati kuna shida wanakaa chini. Wao sio maadui hata kidogo. Raila si adui. Raila ni Mkenya halisi na ni kiongozi wa hii nchi na anastahili kusikilizwa hata wakati anasema mambo ambayo wale wanamsikiliza hawataki kusikia. Rais pia yeye ni halali rais wa Kenya, anastahili kusikilizwa na pia yeye asikilize kama baba wa taifa wale wengine. Katiba ya nchi inasema kwamba the president is the symbol of national unity. Kwa hivyo yeye sasa sio kiongozi wa Kenya Kwanza. Yeye ni kiongozi wa Kenya, wale waliomchagua, wale ambao walichagua Raila Odinga na wale pia hawakuchagua mwenyewe. Hata ule mtoto alizaliwa jana. Asikilize na ajiulize. I know he's a Christian. He should listen to that still small sound that speaks to you at the middle of the night. For the sake of the unborn, for the sake of the children, for the sake of the orphans, he needs to speak with Raila. We are not saying as religious leaders kwamba tukue na nusu mkate ama tukue na serikali ya pamoja.
Pamoja.
Tunasema kwamba viongozi wote wakae chini waongee. Kuna ile sehemu ya Biblia ya First King chapter 5, chapter 3 verse 26.
Kwa sekunde 10 tafadhali.
Wale mama ambao walienda kwa King Solomon wakiwa na mtoto mmoja wanang'ang'ania. Kuna yule mama wakati King alisema atakata, kuna mama alisimama akasema hapana, tusimkate mtoto.
Tusimkate mtoto.
Tunauliza katikati ya hawa viongozi wawili, nani atasema tusikate mtoto? Na huo mtoto ni Kenya.
Askofu Grace, kwa dakika sekunde 30.
Ningependa kusema hivi kwa rais wetu ambaye tunampenda sana na alichaguliwa kikatiba. Tunaitisha hekima, hekima hiyo ya Solomon katika taifa la Kenya. Ajue ni nini atafanya, kama ata embrace opposition na aweze kuongea. Tunamuombea sana kwa wakati huu, kwa sababu ni wakati wa lala salama. Hatutaki kuona maafa ambaye tumeshuhudia wiki iliyopita. Tunataka aweze kuhifadhi hii nchi na tuweke pamoja kama taifa.
Askofu Grace Dalizu ambaye ni wa kanisa la Jesus Lives Ministries kule Kajiado, Kasisi Chris Kinyanjui ambaye ni katibu mkuu wa NCCK. Tulikuwa na Hassan Olenado ambaye ni mwenyekiti wa SUPKEM, shirika wao wanaongoza Waislamu wote humu nchini, na vile vile meja mstaafu Peter Mwithi ambaye ni mwanajeshi mkongwe na mstaafu lakini ulikuwa wa mwisho kuzungumza. Niruhusu tu niondoke sababu lazima nisome taarifa zetu.
Sekunde. Sawa sawa.
Sekunde zako 10.
Sekunde zangu 10 nitasoma sababu mimi sina nini, sina mna. Amani nchini ilenge uzalendo wa taifa, jukumu letu sote, tukizingatia maadili ya sheria za nchi na kanuni zake, maendeleo na mchango wa kila mmoja wetu kuleta amani. Tujiepushe na siasa mbaya za chuki na za kikabila, ufisadi. Tuzingatie sheria na viongozi wetu wa kisiasa sasa wasipoteze muda tena, hatuna muda, waende waongee na hawa viongozi, wanasiasa wakae nyuma, na yeyote aliye na akili ya kwenda kuharibu mali ya mwenza akome kuanzia sasa. Tuwe na amani katika taifa letu na tuwe na hali ya kukaa pamoja, na wanajeshi wetu watatulinda na askari wetu, na tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, na inshallah haya yatatupita na tutakuwa na amani katika taifa letu.
Shukran sana. Shazungumza mzee, tuseme nini sisi? Mie Frederick Mwitiriri na kata tu kwa muda, lakini narejea na taarifa dakika 5 kutoka sasa. Usiende mbali.